Ati bomboclaat inakuwaga nini?
Yeah, mi nasikianga anasemanga tu
Mambo kila tabia kutan man.
And we're recording, guys. Ni ajeni bana.
kofiti.
Ulikuwa umeweka pale play?
Pale iko sawa.
Oh. Mko firi?
Yeah.
Mi niko firi. Do you know why? Juu tuko Champions League. Yeah. Anyway.
Yeah.
Majamaa, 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 welcome, welcome, welcome back to the show, to the only football show in Kenya that tells you the truth and nothing but the truth. Na kila kitu yenye itawabamba. Anyway, hii ndio Ball Pod. My name is Kelvin.
I'm Emmanuel.
Mdanzuki.
Yeah, alafu leo I want us to come back home. My guys, what do you think of Kenyan football? But najua saizi Kenya, Uganda and Tanzania are literally playing better than us. Literally Tanzania have qualified for
Oh, Tanzania kwa AFCON.
AFCON. Tanzania wako AFCON bana. Kenya bado tunajiuliza hapa maswali. Na wako na coach wetu by the way.
Lakini
Ule coach mwenye tulifuta.
Okay, mi hapo sina information mob. But anyway, Kenya juzi tumecheza. We played two games in the past like ni 2 weeks.
Yeah, tuseme a week ama 2 weeks. Tuseme a week tu. Si moja ilikuwa weekday ingine
Kuna ilikuwa Tuesday with South Sudan na kulikuwa na ile ya Qatar.
ya Qatar.
So maybe tupate feedback kwanza ama tuanze kucriticize, unajua hii ball yetu.
Mi kwanza niko na swali in typical Kenyan fashion, how do we beat a team that is above us in the global rankings na mbali, alafu tena tunapigwa na timu iko chuma yetu? Hata sijui kama walikuwa na squad ama walitafuta tu wase hapo hivyo wakawaambia kujeni tucheze ball. Na tukapigwa South Sudan. Kenya is a joke.
but South Sudan is a good team, honestly.
But we should not be being beaten by South Sudan bana.
Okay.
Ni kama useme nani QPR ni good team, but si ati inafaa kupiga Chelsea hata kama itawapiga.
Yeah, yeah, definitely. But I think our problems don't begin in the game. Zinaanza mbali sana.
Naanzia mbali.
Eh?
Labda useme hivyo.
Anyway, so let's do this.
Shida zetu
Let's start with the game before tuende outside the game. So nasikia wasa akisema the reason wanasema, oh, tuliwin Qatar kwa sababu the field there was good, the pitch felt great, ball iko ina bounce. Then wakikuja hapa Kenya, now they want to blame the field. We have equally good players in people like Ogada. Okay, mi nasema tu stuff nimekuwa nikisikia. Na pia this superstar guy anaitwa Olunga.
Mm. Olunga.
So there's no way tuli consider very early goal na tukacheza a whole 85 plus minutes without getting something. So you guys, na tuko home, we had the advantage of fans.
At home.
What do you think? Do you think Kenya football has a future? Then we go back to where's the problem with not even football, I think sports in general.
Yeah, but I think it's everything about Kenyan sports. Mi niko na solutions nyingi sana. So do we start with the problems or do we start? Because I think the problem is nobody's taking Kenyan sports seriously, especially football. From the fans to the organizations to the country to the inaitwaje hii ya FIFA ya Kenya, inaitwaje?
FKF ama ni KF?
FKF. How can Kenya be banned because some people don't want to relieve power and the government is interfering and I don't know what? Like how? Like tulikuwa banned karibu mwaka na kitu, and then like I feel watu wachukuli Kenyan sports seriously as they should, na hakuna mtu mwenye anaipea. Like tunangojanga game kuchezwa ndo, oh, Kenya inacheza, okay, he. But nothing else. EPL iko, KPL iko, and then yes, Gor rehe, and then like there is nothing. People are not like, man, tunahitaji revival. Juu apart from Kemboi kukimbia na wakimbiaji, the rest of the things literally Kenya Sevens saizi I think tuko karibu elimination kama tujaeliminatiwa World 7 Series. Bana Kenya Sevens bana, tunatoka aje World 7 Series? Cricket we were one of the best. Tulikuwa South Africa number 1, sisi number 2 the whole of Africa. Saizi tuko wapi? In the gutters. Hata Kenya istajiki mahali popote. And then tuna man, anyway.
Yeah. Cause okay, me I remember the last time kulikuwa na very like good era of sports in Kenya. Sevens tulikuwa tuna compete at world level. Hadi kuna time sijui tuliwiningi, ilikuwa inaitangwa aje, ni ball ama ni nini? There's a time okay, we were getting to finals.
Yeah, there was a time I think hata tulikuwa ranked among top, hata top 10, tulikuwa top 5 huko
Top 10. Top.
Aya.
somewhere. We were very good.
Even locally you would find a lot of sevens competition zenye zilikuwa hyped and unapata mafano wana attend and unapata it's a sporting activity that is really hyped up.
KCB nini? Do you remember Masaku Sevens vile wase walikuwa watokeanga?
Exactly.
So kuna time E7 ilikuwa imecreate a buzz around the country. Haya, tutoke hapo tuingie athletics. Saizi apart from this guy Eliud Kipchoge and a few athletes wenye wanajituma, you don't see anything big happening.
Well, but anyway, athletics tunaweza wasamea.
Athletics,
Unasamea nini?
Unajua,
okay, mi athletics ndasema, okay, najua athletics talanta iko juu, hakuna mse mwenye anaishi, like unazaliwa nayo na hii hauwezi
Haya,
See, I
change.
haya, haya, haya. Before mwende sana, boxing.
think unajua,
You remember era ya kina Conjestina Achieng?
By the boxing konje hadi maboy tulikuwa na wasee.
What else? Umetaja cricket. Cricket sikumbuki poa.
Cricket, the reason I know that I had a like
well, how do you remember cricket, bwana?
Hata mi nashangaa.
Mi najua cricket cause kuna nilifanyanga research fulani ya cricket, ndio maana ninajua.
Cricket ni ya England na India.
Oh.
Like Kenya tulikuwa fiti, like tulikuwa like tuko sawa, and then like literally Kenya ba tulikuwa number 2 after South Africa, Africa mzima, man.
Niguziange hiyo isi nini. Yeah.
Na tulikuwa tuna compete now.
So
Hata tusi athletics kwanza nimekumbuka kitu. Saizi tunashinda tukiambia doping, doping, doping. How can a country like Kenya, with all the talent we have, be faced with so many doping cases? Like, there are people who are not serious hapa kwa hii Kenya in sports.
Well, I feel like hatuja invest enough in sports ndio itupe results.
Yeah, but unajua
Yeah.
yeah.
investment comes with people. You need to show the, like,
Sindio, we have not invested in human resource wenye watakuwa serious. Like
Infrastructure.
we do not even have a one world class stadium. Man, our country.
tume neglect sports sana and it's becoming, we are just seeing the fruits of whatever we've been doing over the years.
Actually, even the fruits, mi naweza sema, it's not fruits of the collective institutions. It's individuals wenye wanajituma. Look at Omanyala. Omanyala ni kama is a product of himself.
Of himself.
Haya, angalia ule msee alikuwa anatupa javelin. Alikuwa anaitwa nani?
Ni sawa. Alikuwa
Julius Yego. He was a product of himself kujituma.
YouTube na nini.
Haya, ukiangalia like
Hata for example, huyu mdemu wa tennis alienda akajitrain nini, akakuja Kenya when she's already good, but because of her own training.
exactly. Yeah. So like it's like Kenya, we lack a system where sports is invested in as a very serious industry which can really bring development in all sectors.
But I think nani, Victor Wanyama is doing something. I don't know whether you guys have seen it.
Yeah, but sasa Victor Wanyama ni old breed.
Yeah.
Hao ni wale wase wa kitambo wanaisha. Saizi literally what caliber of talent is as close to Victor Wanyama?
No, I mean, he's saying he's building a whole school and dormitory and everything.
Yeah, and nini. But I don't think it's
Okay, hiyo tukatai, but
Like he's
enough.
bro, how sustainable is that? Where you have a government with all the resources, we can implement policies, we can have in like we can fund. Eh? Na unajua sports si kitu unaficha.
Exactly.
Ukiinvestia utaona results. Utasema nikaa nini? Like kuna tu vitu ukiinvest you're sure it attract. Aya, angalia kama saizi wakati Safari Rally ilirudi na hype kiasi, but saizi
Tumeanza kwenda chini tena.
Yeah, but bado wase wanatokea though.
then yeah, but wasa wanatokea. So
But I think Safari Rally ni pia influence ya hizi ma companies, motor vehicle.
Yeah, okay, acha ni washow. Mimi kuna kitu nilinotice that maybe the gava or watu hawayuko serious about. Kenyans are so passionate about sports. As in Kenya na like I think kwa Afrika mzima Kenya na Nigeria ndio EPL bana tuna like bana you get affected when you watch football, you see. Aya, another example, magames ngapi zinakuanga advertised tunaona wase like ikiadvertisiwa fiti wanaja. Example, boxing yenye ilikuwa ule mjamaa alikam. Wali advertise fiti wasee walitokea. Like anything that is well marketed, Wakenya hutokea.
yeah.
Masaku Sevens wase walikuwa watokea mbona?
Marketing strategy, yeah.
Marketing ikiwa fiti wase watatokea. Safari Rally mbona wase hutokeanga? Like Kenyans are so passionate about sports. It's just that you need to get something iendelee kukumotivate to kuwe passionate about it. You see, for example, okay,
So you're saying apart from the infrastructure, maybe the marketing strategy plus
the marketing iko nje. Exactly.
Yeah, but
maybe the watu wa marketing wanakula dojo. Mi sijaiona marketing serious.
no, you
Si ndio hiyo
Yeah.
happen. Remember when SportPesa was sponsoring KPL and also some clubs.
KPL.
Kulikuwa na hii ka hype hadi Everton wakakuja, Wolves sijui Wolves ni nini.
Kahype, si ndio?
There was a certain so but mi kenye naweza sema nikitetea marketing. You see, you can't market something which when it comes to implementation ina face more challenges. One, infrastructure. Saizi hata timu kubwa ikikuja Kenya, unashangaa utawapeleka wacheze wapi? Hatuna mastadi fiti.
Hatuna study ya maana.
Aya, Kenya hatuwezi host AFCON or zinaitangwa aje?
AFCON.
Hata any FIFA event tuseme, because hata under something hatuwezi, tuko na mastadi nje.
Eh?
Like our biggest stadium is a stadium that cannot even play a championship game in England, let alone Africa. Hata hatuwezi have. But mnakumbuka there was a time AFCON, nini, kama Champions League ya Africa bana, Kenya ilibidi tuende kwamba stadi, cause stadi zetu zote ziko nje, hatuwezi host, man.
Ah. Yeah.
Like, hey, Kenya tuko na mashida, man.
But what do you think should be done?
Okay.
Basically, apart from us identifying the problems, like where exactly should, because me, I think we need a special intervention.
Me I have very many solutions.
Like,
I've been thinking, hii kitu inanisumbua akili sana because me I have a thought. One, in order for it to be personalized, in order for people to feel engaged na hiyo stuff, lazima we try kuilocalize, lazima we try ku bring ikuwe emotional to the people. Aya, acha kupe example, Mathare ni, like these teams which are zinatoka nyumbani, acha hata Shabana FC or whatever, like those teams that have roots nyumbani where you know this player, like umeona huyu player akigrow, like you feel more emotionally attached, you feel like you unaelewa.
Like you grow, yeah.
But then now we have a system where teams nne zina share home stadium, hakuna mse anajua hii team ni ya wapi. Mathare, Gor FC, zote tu ziko tu Nairobi, they are all Nairobi based.
Yeah.
Hakuna home team, hakuna away team. Like there is no proper structure where each team can be locally based for specific places or teams or something, like ndio ianze kuattract na stuff kayo. Two, I don't think we have a system fiti ya kuanzia huko down, like to nurture talent, because I feel a lot of talent in Kenya inapoteleanga huko chini cause msee ananurture talent yake. Juu I swear the only nini najua ni MYSA. That's the only like ya kutrain watoi na iko tu basic basic, macoach ni wase wa kujifundisha. Like it does not have proper things to teach.
Yeah.
Like if you need things to work, one, try to make it a little bit local based, try ku attract investors kwa kutry ku get like ikae Gor ni ya Kasarani ama Gor ni ya East Side or whatever. Two, try, I feel like you need to get coaches, like tafuta hata La Liga ama nini kaa hiyo, and then try as a government ku create partnerships na watu kaa hao. Get a partnership where they train the coaches, like hata waende tu ko waone tu vile mna train under fives, under tens, ikuwe tu ka exchange program, and then in exchange labda tuseme tutawamarketia ama tutaonyesha game zao for a certain fee or something tu. Hatuwezi kosa vile tutaelewana, especially EPL ndo inaweza kuwa ngumu, but tuseme La Liga, Bundesliga, like zile kubwa, but nini, juu kama Visit Rwanda inaweza advertise Arsenal na nini, like hamwezi shindwa.
Imagine.
You can, if you're really invested in it, you are a government, you can't fail to find an agreement na La Liga surely.
Yeah.
Find a way where those coaches can be trained. Ukipata hiyo, and then ukam tuko na coaches wana train ase kutoka down, tukuwe na system yenye ase kuna under 10s wanaenda wakipanda, wakifundishwa, wakitrain, wakilearn, alafu msee ana feel akona attachment place fulani. Kama unajua ukigrow Mathare na tuseme Eastlando, wewe utakuwa unachezea Mathare, like you want to play for Mathare. Ukigrow tuseme wapi, side za West or something, kuna club fulani, alafu kila club iko na home team na iko na places wase watatokea, cause just having that kukuwe tu na infrastructure, it's so easy to market infrastructure, like structure, yani si infrastructure, it's so easy to market a structure, like uko Gor home team, home game zao zote ni hapa na wanachezanga ide, away games ni hapa wanacheza ide.
Yeah. Yeah.
well, I honestly think there is kuna by the kuna mateam za home ground. But I think the biggest challenge here we have is no one is financing them. They don't have a stadium venye unasema. Like we don't even know they exist. Ama hata ukiuliza timu ya Rongai ni gani, you don't know. Yeah.
By the way, cause hebu imagine hii hype inaweza kuwa tukisema timu ya Ronga inaenda kucheza timu
So yako Juja.
Ya Juja Kasa, like
ya Kasa ama ya Juja. So watu wa Ronga tunatokea.
of course.
Yeah.
So here's the thing, mi nafikiria challenge ya sports ama anything to do with our country is just the greed. Tuko place yenye msee akipata opportunity, yeye
Ya kuingia huko.
Anakula kwanza.
anataka ajibenefit. Mi nasema if at all corruption na the amount of greed inge reduce even by 50%,